Yanga ambao wanaendelea na usajili kimya kimya, kama ulikuwa ufahamu, wanasema kwamba safari hii hawataki kuweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kimya kimya, alafu dirisha tu likifunguliwa tutaona watu wakianza kutambulishwa. Itakuwa imebaki shughuli ya kuweza kuwatambulisha tu, au jambo la kutambulisha ndio litakuwa limesalia. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba Yanga inatajwa kuweza kuachana na golikipa wake namba 2, huku taarifa zikieleza kwamba nafasi yake inachukuliwa na kipa kutokea nchini Tunisia ambaye yupo kwenye mpango wa kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria, na wazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Mbadala wake atakuwa ni kipa kutokea nchini Tunisia. Ushawahi kuona? Hebu nitajie vilabu ambavyo vina magolikipa kutokea nje, ukiondoa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Unaweza kuweza kunitajia hapo. Wakifika watano nitatoa zawadi. Wakifika makipa watano ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza ambao wamesajiliwa na vilabu vyetu nje ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Jiunge kwa kusubscribe, hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Wakati wote mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Bwana, usajili unaendelea kumbe kimya kimya, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Usajili unaendeshwa sasa hivi kimya kimya, na sababu za kufanya hivyo ni kuhofia kuweza kunyang'anywa tonge mdomoni kama ambavyo imekuwa ikitokea mara kadhaa hivi pale ambapo wanamhitaji mchezaji fulani au pale ambapo mchezaji fulani anakuwa anahitajika, ila ghafla unasikia kwamba amesajiliwa upande wa pili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakiepuka kwa sasa hivi, ndio maana wanafanya usajili kimya kimya, na wapo kwenye mpango wa kukamilisha dili la kumsajili kipa kutokea nchini Tunisia, lakini pia yupo kipa anayetajwa kutokea nchini Sudani kwa ajili ya msimu ujao. Na Yanga kwa hivi sasa tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa beki wa kulia wa klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo aliyekuwa pia akiwaniwa na vigogo wa Congo pale TP Englebert pamoja na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns, amzungumzia Shaaban Juma alikuwa akiwindwa na vilabu hivyo. Timu hiyo imepanga kufanyia maboresho kikosi chao ili kuweza kufanya vyema katika ligi kuu bara na michuano ya kimataifa katika msimu ujao. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, kipa huyo amependekezwa na kocha mkuu wa timu hiyo ya Yanga Bwana Nasreddine Nabi, ambaye aliwahi kufanya naye kazi kwenye moja kati ya klabu kubwa tu, ambapo kipindi hicho alikuwa akifundisha klabu hicho au alikuwa akifundisha timu hiyo. Na mtoa taarifa ambaye hakutaka kuweza kutajwa ameficha pia jina la kipa huyo na kusema kuwa kocha huyo ndiye ametoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa kipa huyo kutoka nje ya nchi, ambaye anaamini uwezo wake wa kuokoa michomo golini. Kwa hivyo anaamini kwamba atalinda vyema au atasimama vyema, na kuongeza kuwa baada ya kuinasa saini ya kipa huyo, timu hiyo itaachana na golikipa wake raia wa Kenya Faruk Shikalo ambaye mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu utakapokuwa unakwisha. Na mnukuu hapa anasema hivi: kocha Nabi amewaambia viongozi wa Yanga kuwa anahitaji kipa mmoja kutoka nje ya nchi ambaye tayari ana jina lake ambalo wamekabidhiwa viongozi tayari, kwa mujibu ambavyo taarifa inaeleza. Kwa hiyo kwa mapendekezo ya kocha Nasreddine, na wakati anakuja Nabi aliomba kusajiliwa kwa kipa huyo kutokana na kuamini uwezo wake anapokuwa yuko golini, na kiongozi na viongozi wapo katika hatua ya mwisho ya kuweza kukamilisha usajili huo, kwa sababu ni mapendekezo. Ndio yale wanasema Yanga siku zote kwamba wao wanasajili kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha na sio vinginevyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakifanya kwa hivi sasa. Na Engineer Hersi ndiye alishughulikia usajili wake, na mnukuu hapa anasema, ambaye ndani ya siku 3 usajili wake utakuwa umekamilika baada ya kutoka Afrika Kusini alipokwenda kukamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtoa taarifa. Na Engineer Hersi Said pia kama umekuwa ukimfuatilia, ameshazungumza na kusema hivi, na mnukuu, tumepanga kukamilisha mahitaji yote muhimu aliyopendekeza kocha wetu, kwa maana ya wachezaji aliyowapendekeza. Kikubwa tutasajili wachezaji wote anaowahitaji kocha, na hilo linawezekana kwetu, kwani hakuna kitu chochote kitakachotuzuia. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Engineer Hersi Said. Ukimwona engineer popote ujue mambo hayaharibiki, hakuna kinacho haribika. Kwa hiyo mambo yako hivyo ndani ya kikosi cha Yanga, na sasa hivi Faruku Shikalo anatajwa kwamba kwa mujibu wa taarifa chaguo hilo ni la kocha wa Yanga Nasreddine Nabi. Kwa hiyo atakapokuja manake ni kwamba kutakuwa kuna ongezeko au kutakuwa kuna idadi ya magolikipa ambao watakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo itabidi kama sio kumuondoa kabisa, basi kama anaweza kuweza kumtoa mmoja wapo kwa mkopo ili kuweza kutoa nafasi kwa huyo ambaye atakuja kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na kulikuwa kuna taarifa kuhusiana pia na Metacha Mnata. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi sana, ila nafikiri kwamba dirisha litakapokuwa limefunguliwa na msimu utakapokuwa umemalizika, ndio itakuwa rahisi zaidi kuweza kufahamu mbivu na mbichi, nani ameondoka, nani amebaki. Hicho ndicho ambacho wengi wanakisubiri, hasa mashabiki wa Yanga ambao bwana wamekuwa wakiahidiwa mambo mazuri na wanayasubiria kuweza kuyashuhudia yale ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Kwa hiyo yasipoenda vile ambavyo wamewaahidi itakuwa ni changamoto. Big up kwa Salvatori Mtunga. Salvatori Mtunga, big up sana kwako. Haya. Alafu Zaruna Mwanajimba anasema kwamba hata kama akija huyo Makambo pia tunamuhitaji. Ndivyo ambavyo anasema. Anasema acheni utani kabisa. Kwa hiyo baadhi ya watu bado wanakubali kuhusiana na uwezo wa Heritier Makambo. Big up sana kwako mwanafamilia Zaruna Mwanajimba. Majaliwa Msule pia asante bwana, nimeona maoni yako, nitayafanyia kazi. Una nafasi ya kuweza kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati. Mwema.